Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mozo Classic TV, niite Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia, na leo tumepata wasaa mzuri wa kuongea na mtumishi wa Mungu ambaye utakwenda kusikia mengi kumuhusu huduma zake na namna ambavyo anakwenda kuwasaidia watu katika jamii nzima ya Nyarugusu. Mtumishi wa Mungu, habari ya uzima?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunaongea na mtumishi kwa jina la nani?
Unaongea na mtumishi wa Mungu, mchungaji, tena KUHANI kijana, kwa majina naitwa Clement Ilangi Mzuri.
Ndio. Ndio.
Asante.
Mchungaji Clement, tumeona kwamba leo kumekuwa na zoezi la ugawaji kwa watu ambao hawajiwezi.
Ndio. Ndio.
Tukaona kuna wajane, mayatima na hata wazee.
Asante.
Huduma hii ilianza lini na upi ni muono wako kwa ajili ya huduma hii ambao unaendelea kuifanya hapa kwenye ministry ya Nguvu ya Maombi?
Asante sana, unauliza vizuri.
Ndio.
Oh, maono haya yameshakuwa muda wa miaka 4 kwa sasa hivi na inaendelea.
Ndio.
Mkono wa Bwana unaendelea kutujaza nguvu pia, lakini pamoja na hiyo muonekano wa Nguvu ya Maombi Ministry ni kwamba tunasimamia tu mambo matatu, hatuna skendo skendo nyingi.
Ndio. Ndio.
Tunasimamia kwenye mambo matatu. Moja ni Injili, lakini jambo la pili maombi na maombezi, na jambo la tatu ndio hili ambalo tulilolikamilisha kwa leo hii, kusaidia mayatima, wajane na wasiojiweza pia na walemavu wakiwemo kwenye hivyo vitengo hivyo.
Ndio.
Asante.
Ndio. Tumeona kwamba kumekuwa na utoaji wa vitu ambavyo kwa hali yetu ya kiuchumi vimekuwa ni vitu ambavyo ni vya gharama sana.
Ndio.
Je, kuna watu ambao ni wafadhili ambao kwa mara nyingi wamekuwa wakiwezesha vitendo hivyo vya wewe kuweza kuwagawia mayatima na wazee hichi ambacho umekifanya leo?
Asante sana, unauliza vizuri mpendwa. Si kila mtu ambaye anayekuwa na moyo kama vile huo.
Ndio.
Sijajipiga kifuani, lakini ifahamike kwamba hakuna mtu yeyote yule, hamna kabisa mtu yeyote yule ambaye anaweza akajitokeze kusema kwamba yeye ndo mfadhili wa ministry hii, isipokuwa maono ni Mungu ndo amenipa, na kwa kila ambacho yeye anachonipa na mimi pia natoa na nawapa wengine.
Okay. Ndio. Ndio.
Ndo hivyo.
Na kutokana na ministry hii, maono yenu ili kuweza kuifikia dunia nzima yakoje?
Ndio. Maono yenyewe ili ifikie kwenye dunia nzima, tunatenga vitengo ikiwemo mitandao ya kijamii, Facebook, Messenger tupo, lakini pia YouTube tupo,
Ndio. Ndio. Ndio.
yani eneo zote tupo. Kwenye WhatsApp hivyo hivyo tu pia tupo.
Ndio.
Utakapoandika tu Nguvu ya Maombi Ministry au The Power of Prayer utatupata huko.
Ndio.
Na matukio ni mengi ambayo tumesha yawe kuyafanya mpaka kwa muda huu gisi ninavyozungumza kwa leo hii, Mungu akawa amefanya vitu ambavyo haviwezi vikaelezeki.
Ndio.
Inawezekana kwamba unaweza kuwa huko na mali zako na usifanye hili ambalo Bwana halilolisimamia kwa kulifanya kwangu, kwa sababu hapa huu mwaka ambao tumeumaliza tumeoea yatima na tukawa tumemuingizia mwanamke ndani, na bila hata kusema kwamba kurendeza, isipokuwa tu tulifanya harusi na watu wakatoka pande zote kuja kushangilia hiyo harusi.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Tuliweka na hatuna deni yoyote ile ambayo tunayodaiwa kwamba tuna deni ukweni kwake. Nilisimama nikasema kwamba endapo kwamba Mungu ndo amenipa hii kazi, vyovyote vile ambavyo ninavyokuwa navyo nitampa yeye, na tukawa tumefanya hilo, na mpaka kwa sasa hivi bado naamini kwamba tena huu mwezi wa 9 hapa tarehe 8 tutakuwa tena pia na tukio lingine la kuoea tena mwingine yatima.
Ndio. Ndio, ndio.
Asante.
Ni faida gani ambazo wewe unazipata kwenye kazi ambayo unaifanya kila siku hapa kwenye chumba cha Nguvu ya Maombi au ministry ya Nguvu ya Maombi? Maana tumeona unatoa, unaombea watu, labda kuna faida fulani ambayo wewe unaipata kwa upande wako.
Asante sana. Unajua kwenye hili taifa letu tutakapotazamia faida fulani tunaweza tukashindwa.
Ndio.
Watu wengi wanashindwa na maono kwa sababu ya kutazamia kitu kutoka kwa wale walengwa.
Ndio.
Isipokuwa mimi sina faida yoyote ile ambayo ninayoipata, isipokuwa mimi nimetoa kwa Mungu, sijawapa hao, bali nimefanya kazi Kwa ajili ya Mungu wangu. Basi yeye atakaponizungumzia leo hii, fanya hiki na hicho hicho mimi nakifanya.
Ndio.
Kwa utukufu wa Mungu sijalenga mtu yeyote, kwa sababu tutakaposema kwamba tumlenge mtu, hii sadaka ya 200 hatuwezi tukafanya chochote kile mpendo.
Ndio.
Hey, hatuwezi tukafanya chochote kile. Ndio hivyo.
Sawa. Na mtu anapokuwa yupo nje ya nchi, tuna ndugu zetu ambao wapo Marekani, Canada na sehemu zingine zote za dunia, wanapotaka kuombewa, je, taratibu zako zinakuwaje ili waweze kupata huduma ya maombezi kutoka kwako?
Ndio. Maombi yapo na maombi yanafika popote pale.
Ndio.
Uwe na amani tu, isipokuwa tu utakapokuwa una haja na mimi, andika kwenye Facebook.
Ndio. Ndio.
Andika kwenye Facebook, andika tu Clement Langi Mzuri utanipata.
Sawa.
Utakaponiomba urafiki mimi nitakubali, na baada ya hapo tuma namba ili upate kupata maombi.
Ndio.
Nimeshuhudia watu wengi ambao wamepokea muujiza wa Mungu ambao anautenda, kwa sababu sio mimi ndo ninayefanya, isipokuwa ni Mungu peke yake ndo anafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Asante sana.
Na maono haya ya kuanzisha ministry ya nguvu ya maombi, wewe uliyapataje pataje? Wewe na Mungu mliongeaje mpaka hii siri ya wewe kupata haya maono yakaja?
Mpendwa, nimeshukuru kwa swali lako, lakini unajua kwamba hilo ndo agano la mimi na Mungu wangu.
Ndio.
So kwa kufikia hapo, ni mimi na Mungu tu mpendwa. Ndo najua kwamba tulifika mahali tukawa tumepatana hili na hili na hili.
Ndio. Ndio.
Amenipa moja kwa moja na wala hasijabahatisha, hapana.
Ndio.
Ndio hivyo. Kwa sababu ningelikuwa kwamba nimebahatisha, yamkini kwamba ningelitazamia kitu kutoka kwa watu.
Ndio. Ndio.
Lakini hapana, mimi natoa vyangu ambavyo ninavyokuwa navyo, kwa sababu Biblia imeshuhudia kwamba tulikuja bila kitu na tutarudi bila kitu.
Ndio.
Tusitazamie chochote kile. Nashukuru kwa sababu kuna madini mengine ambao utakapokula hata chipsi wanakukamua hiyo chipsi mpaka uondoke bila chipsi yao.
Ndio.
Zipo hizo. Utakapokufa tu wanakukamua ili uondoke, kwa sababu utimize ile andiko ya kusema kwamba umerudi bila chochote, ulikuja bila chochote na utarudi bila chochote kile. Na mimi chochote kile ambacho Mungu anachonipa na hapana, kwa sababu sio vyangu, ni yeye ndo amenipa.
Ndio. Sawa.
Asante sana.
Na ni changamoto zipi ambazo umezipitia wewe tokea umeanza ministry hii na mpaka hapa ulipo, na pia mwitikio kadri siku zinavyoenda, mwitikio wa watu unakuwaje kutokana na huduma ambazo unazitoa kila kuitwako leo?
Ndio. Nashukuru sana. Unajua kwamba mwitukio utakapokuwa na kishindo lazima watu waongee mengi.
Ndio.
Kuna wale ambao wanasema kwamba huyu jamaa akaenda kujiunga Freemason. Unajua mambo yako mengi, lakini sio hivyo.
Ndio.
Mwitikio ndio unamfanya mtu asifike. Unaweza ukasifike kwa ubaya, lakini pia unaweza ukasifike kwa uzuri pia.
Ndio.
Lakini pia changamoto zipo nyingi, kwa sababu changamoto ni kawaida yetu. Hizo jaribu ni kawaida yetu. Wachawi wanapokuja kutuwangia, wanatupa nafasi pia sisi kuomba, kwa sababu wasingelikuwa hao tusingeliomba.
Ndio.
Umeelewa hivyo? Kwa hiyo changamoto zipo nyingi.
Naelewa.
Changamoto mfano kama vile mtu unaweza kumuombea mtu lakini asitoe shukurani. Yote inawezekana kwa sababu hautomforce.
Ndio.
Lakini pia mwitikio ni mkubwa sana, kwa sababu endapo kwamba bado Mungu wetu anatenda kazi kwa wale ambao wako na fomu mbalimbali wa mchakato ya kwenda katika nchi ya tatu, wanafanikisha na wanajiondokea zao, mpaka wengine wanaanza zungumza. Inawezekana kwamba eneo ile yule jamaa yamkini kwamba kuna kila ambacho anachowafanizia ili waondoke kwa haraka. Sio hivyo.
Ndio.
Utakapokuwa uko mwaminifu mbele ya macho ya Bwana, Bwana atatenda kwa ajili yako.
Sawa.
Ndio hivyo.
Unawaambia nini watu ambao wanakuzungumzia kwa ubaya, hasa unapomwombea mtu na akapokea muujiza, alafu kuna mtu anasema kwamba wewe umejiunga Freemason?
Ndio.
Watu kama hao wa design hiyo unawaambia nini, mtumishi wa Mungu?
Asante sana. Unajua kwamba kusemwa hakukuanza kwangu.
Ndio.
Niendapo kwamba kama kusemwa hakukuanza kwangu ni madam pale ambapo kiumbe ambacho kinaitwa mwanadamu mpaka Mungu ambaye aliyetuumba anajutia na hicho kiumbe chenyewe.
Ndio.
So hatuwezi tukalione limwali vitu vya ajabu, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, alifanya vitu vizuri, lakini ambao waliomuua na ambao walikuwa wakimsema vibaya walikuwa wale wale watu ambao anaokaa nao. Ikiwemo alifika mahali ambapo akawa amemsaidia malaya, akawa amemsogelea. Alipomsogelea akabusu miguu yake, akasema kwamba mafuta haya nitayapaka kwenye miguu yako ili upate kupata, ili na mimi pia upate kunirehemu. Lakini kuna watu ambao walijinong'onezea hapo nyuma, wakawa wamesema kwamba hapana, sio kubure, inawezekana kwamba ni hawara wake. Kwa hiyo kusemwa ni si kana kwamba mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Ndio.
Lakini pia akawa amekutana na yule mwanamke kisimani, mule mazungumzo kuna mtu ambaye akawa amenongonozea kusema kwamba sio kubure, yale mazungumzo inawezekana kwamba yuko na mtongoza. Kwa hiyo kusema ni nafasi yetu mpendwa. Ni nafasi yetu.
Ndio.
Hawezi kuwa mtumishi wa Mungu bila wewe kusemwa. Na hili na watu wote ambao wanaonisikiliza, kama haujasemwa, kama haujapitia kwenye vita vikali vya kiroho, nenda vizuri uende kaulize Mungu. Kwa sababu ambao mimi ninayoyapitia hapa sijui nikwambieje.
Ndio.
Hapa mimi nilikuwa na mifugo ambayo nilikuwa nayo iliendaga kwa siku moja. Nilikuwa na mbuzi 12, zote zikaibiwa kwa siku moja.
Ndio.
Tena ziliibiwa mchana kweupe. Nikaambia watu msiulize na msipeleke tangazo popote pale. Mungu ambaye aliyeniita tena ataleta vingine.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hilo lipo hivyo. Kusemwa ni sehemu yetu ya maisha kwa mtumishi wa Mungu ambaye anayesimama na Mungu wake.
Sawa.
Ndio.
Neno moja kwa jamii ya Nyarugusu, hasa kwa vijana, wewe kama mtumishi wa Mungu, tushauri sisi kama vijana.
Nashukuru sana kwa vijana, tuache genge. Unajua Mungu anapotutoa sehemu kutufikisha sehemu ana malengo yake. Sisi tulitoka Kongo tukaja tukafika hapa. Kuna watu ambao wameshasonta muda wa miaka 28 hivi wapo hapa, lakini unajikuta kwa wakati mwingine maafa yanakuwa mengi kwa sababu ya vijana kuvuta sigara sana, lakini pia kunywa pombe.
Ndio.
Matukio ni mengi ambayo tunayoyafanya, tunakuwa hatujielewi. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo, njooni wapendwa, mtu yoyote yule ambaye atakapokuwa kwamba huu ulevi yamkini kwamba ni wa kurogwa, atakapofika hapa atapona, kwa sababu watu wengi ambao wameshashuhudia matukio makubwa ambao Bwana anayoyazidi kuyatenda kwenye nguvu ya maombi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao walikuwa ni walevi, lakini kwa sasa hivi wameshakuwa wainjilisti wazuri na wameshakuwa watumishi wazuri.
Ndio.
So niwakaribishe tu, karibuni ili tupate kuchangia neno kwa pamoja. Ujana wetu, Biblia imeshuhudia katika kitabu cha Zaburi 119 9 yake, kuna swali ambalo linaloulizia pale ya kwamba jinsi gani kijana anaweza akaitengeneze maisha yake, ujana wake.
Ndio. Ndio.
Kumbe tukakuta pale chini kunasemekana kwamba ni kwa kumtii neno la Bwana. Tutakapotii neno la Bwana tutakuwa tupo vizuri. Matukio mengi ambayo tunayoyapitia kwa sasa hivi na vifo vingi ambavyo tunayovipitia ni sisi wenyewe ndo tunataka iwe hivyo. Kwa sababu kama wewe unaenda kujichanganya, unatazamia nini? Na uendeshe vyombo vya moto, unatazamia nini?
Kufa.
Kwa hiyo tufahamu kwamba wachawi nao pia wana wajomba wao. Tuacheni matukio mengine kuyapandikiza kwa wachawi. Hapana, njooni nikawaombee. Mungu wa nguvu ya maombi bado ana nafasi ya kukuponya.
Ndio.
Ubarikiwe.
Ni aina gani ya watu ambao unawakaribisha? Kwa sababu watu wengi huenda wakawa wana hofu ya kusema pale tunasikia wanamtaja Yesu, lakini mimi nikiwa mlevi au msharati siwezi kwenda.
Ndio.
Ni watu wa aina gani mchungaji unawakaribisha hapa kwenye nguvu ya maombi?
Ubarikiwe sana. Mimi sina uwezo wa kubadilisha mtu tabia yake.
Ndio.
So nikusii, hata wewe una wake zako 5, njoo nao. Kuna wanawake wengine ambao wako na wanaume zaidi ya 5. Wewe njoo, na baada ya hapo uniambie tu mchungaji kwamba wale ndio waume wangu, hamna shida. Hata utakapokuja na kapombe kako pembeni, mpendwa, nitakwambia mbele ya kupiga makofi, weka kwanza pembeni, tupambane kwanza na kazi. Ambaye hana uwezo wa kubadilisha tabia ya mtu ni Mungu peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo hilo tulifahamu. Hata kama utakapokuja unanivalia vimwa vitu vya ajabu ajabu, hapana, uwe na amani. Ambaye anatakiwa kukubadilisha si kana kwamba ni mimi, lakini ni Mungu peke yake.
Ndio.
Ninaweza nikakukatazie usisukwe, lakini inakuja kujikuta matendo yako wewe, aiza matendo yangu hayafanane.
Ndio.
Unaelewa hivyo? Tunaona kwamba kama kusuka ndo dhambi. Hamna shida.
Ndio.
Hamna shida, lakini hapa ambaye anatakiwa kuwa na uwezo sana wa kukubadilisha ni Mungu peke yake. Mungu ambaye tunayemuomba, endapo unasukwa, wewe ingia tu. Ingia tu, hata wewe ni mlevi, ingia tu. Hata kama wewe haujamjua Mungu, ingia tu. Hata wewe uko wa dhehebu lingine. Hii ni maombi na ni ministry pia.
Ndio. Ndio.
Kuna kila rika. Kwa hiyo Mungu peke yake ndo anatamani aenda anabadilisha mtu. Wewe jifunze kitu kimoja.
Ndio.
Ulitoka nyumbani, kuna mwito fulani ambao uliuitikia wewe kufika hapa. Si kana kwamba mimi ndo nilikuleta.
So wewe utakapofika hapa nikufukuze kwa nini? Uwe na amani, hata kama wewe ulienda usharatika leo hii, njoo. Ambaye anayejua usharati wako ni Mungu peke yake, na ambaye anatakiwa kukubadilisha ni Mungu peke yake.
Ndio. Ndio.
Hilo lipo hivyo mpendwa. Uwe na amani.
Sawa. Nguvu ya maombi tunaamini katika nini?
Nguvu ya maombi kama tunaamini katika nini? Yaani sisi tunaamini neno la Mungu ndio linaponya.
Ndio.
Tunaamini Biblia ndo kipaumbele kwetu.
Ndio.
Hatuna mengine. Ndio.
Neno moja kwa watu wanaokuangalia kupitia Mauzo Classic TV duniani pote.
Niseme kwamba wakaribie moja kwenye nguvu ya maombi, lakini pamoja na hiyo wasikose kuona matukio ambayo tunaoifanya. Inawezekana na wewe pia una mwito au una ile miamko ya kusema kwamba naweza nikasaidia mayatima, lakini sasa unashindwa utaanzia wapi?
Ndio.
Njoo tujiunge.
Ndio.
Sina shida. Njoo tujiunge ili tupate kuendeleza kazi ya Mungu. Shida ni kwamba watu wanapoenda katika nchi ya tatu, Marekani na sehemu zingine, hawana maono. Hawana maono. Unajua hili tukio ambalo tumelifanya kwa leo hii, wewe kama wewe ambao upo Marekani, utoe tu $50 yako kwa mwezi ili kuwalisha hawa watu, aidha ili kuwavalisha hawa watu. Hivyo unajifikiria kwamba hizo maajali za kile tupo leo zinaweza zikakufikia wewe? Haiwezekani. Lakini tuko naenda tunafanya vitu vya ajabu ajabu. Utakaposikia kuna mfumo, mtu yuko tayari kutoa hata milioni ambayo anaiweka kwenye akaunti ili asaidie huyo mfumo, ili amfanizie vitu vya ajabu. Kumbe hakuna ulinzi wowote ule bila Mungu. Kwa sababu mfumo naye pia anamtazamia Mungu.
Okay.
Hiyo lilipo hivyo.
Ebane, hii ni Mauzo Classic TV, nite Jijoleno Starlings aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia. Nimetoka kuongea na mtumishi wa Mungu, amekushauri wewe kama kijana, pombe na mambo mengine, njoo hapa kwenye nguvu ya Mungu na utaweza kupokea uponyaji kwa namna moja ama namna nyingine. Na pia wewe ambaye upo Marekani na pesa hazina kitu cha kufanya, basi unaweza ukangana naye ili kuweza kusapoti wajane, mayatima na watu ambao wana uhitaji zaidi. Nina imani kwamba ujumbe huu utakufikia na utakwenda kubarikiwa na wewe pia utawabariki watu wengine. Ningeomba kujua, maana tunazoea wanatuambia maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile.
Nasi ndio.
Nje ya kazi ya utumishi ambao ni kazi ambayo umeitiwa na Mungu, kazi gani nyingine ambao unaifanya?
Asante sana. Mimi jambo la kwanza, mimi ni mkulima, kwa sababu kilimo ndo kinatubeba.
Ndio.
Lakini pia jambo la pili ni kwamba mimi ni mfanyabiashara, na mimi ni mfanyabiashara nje na Tanzania pia.
Ndio.
Hapa Tanzania lakini nje na Tanzania. Ina maana kwamba wakala.
Sawa.
Yaani wewe utakapokuja kwangu, utakapotamani kutuma hela Kongo, hamna shida, zitakufikia.
Sawa.
Na pia nawezesha wale ambao wasiojiweza, nawawezesha kwa kuwakabidhi kabidhi ile kidogo kidogo ili wajiendeshe. Ile faida wanakula, lakini mali zinabaki pale. Hilo lipo hivyo.
Sawa. Na tumesikia kwamba hapa kuna mafuta ya upako. Mafuta ya upako tulizungumzia kwanza hili. Haya mafuta ya upako yakoje?
Ndio. Mafuta ya upako, ndio unauliza vizuri. Mafuta ya upako yapo.
Ndio.
Na mafuta yenyewe ya upako utakapotamani, unajua upako unatoka kwa Mungu.
Ndio.
Unaelewa? Mafuta yote hata hayo ya kambili, mafuta yote hata hayo ya mawese yatakapoombewa tayari yameshakuwa mafuta ya upako hayo.
Ndio. Ndio.
Sijui wasikudanganye mtu kwamba kuna kiwanda ambacho kinatengeneza mafuta ya upako.
Ndio.
Hapana, isipokuwa chochote kile ambacho wewe unachokiwekea mikono tayari kimeshakuwa na upako.
Ndio.
Kwa hiyo hilo uamini hivyo. Ila mafuta ya upako yenyewe yapo.
Sawa. Upatikanaji wake ukoje?
Upatikanaji wake ni hela zako tu. Ni hela zako.
Kiasi gani mtumishi, tuweke wazi ili huenda na mimi naweza nikatoka nayo hapa nikaenda nikawa na upako huko na kwenda.
Oh, ubarikiwe sana. Au ubarikiwe sana. Hela zako mwanzo hapa wa mafuta ya upako imeanza 5,000.
Sawa.
5,000, 10,000 utapata mafuta.
Ndio.
Na nimeshuhudia pia matukio mengi ambao mafuta yenyewe kazi yake Inaendelea kujibrandi huko kwa watu.
Ndio.
Ndio hivyo.
Na watu ambao wako nje wakitaka kupata mafuta ya upako, taratibu zako zikoje?
Hamna, ni kuagiza tu, atakapotuma pesa, kama inahitaji chupa 10 ni yeye tu.
Ndio.
Kama anahitaji 5 ni yeye tu, ni hela zake. Ni hela zake, na namba zangu za simu zipo pale. Hawe na amani.
Tupatie namba ya simu, tupatie namba ya simu ili kwamba mtu akitaka mafuta akupigie direct wewe moja kwa moja bila kuhangaika.
Ubarikiwe sana.
Ndio.
Au utakapohitaji namba zangu za simu ni 0762 52 41 12.
Ndio.
Yaani utakapopiga hiyo namba moja kwa moja utanipata.
Haya. Asante sana.
Utanipata.
Ebane, we ambaye upo USA na mambo yamekwama, huna kazi, huna ajira, huna kitu chochote ambacho unakitegemea, upo kwenye mkwamo wa kimaisha. Baba mtumishi na mchungaji amesema kwamba hapa kuna mafuta ya upako ambayo kazi zake zimeonekana na kudhihirika. Utaweza kupata uponyaji na ukakwamka kwenye tatizo lolote ambalo linakusumbua. Kwa hiyo fanya taratibu za kuweza kumpigia kwenye namba hizo ambazo wamezitaja hapo ili uweze kupata mafuta ya upako na mambo yako yawe na upako. Ubarikiwe sana. Mtumishi, tunaomba bei ya hizi chupa za haya mafuta.
Bei yake hii ni 5,000.
Ndio.
Utakapotoa 5,000 yako tu utapata hii.
Ndio.
Lakini pia utakapotoa 10,000 yako utapata haya.
Ndio.
Na zaidi ya hapa yapo.
Ndio.
Ni hela zako tu ndo zitakapokupa kipimo. Ubarikiwe.
Amina sana. Sasa mchungaji, kuna haya mafuta ya upako.
Ndio.
Yamewahi kufanya kitu gani au kuna muujiza gani ambayo wewe unaweza kushuhudia kwamba mafuta haya ya upako imewahi kuifanya ili watu waweze kuona kabisa kwamba mafuta haya yana upako ndani yake?
Nashukuru sana. Ambacho naweza nikakuambia tu kwa haraka haraka kwenye ibada zetu hapa ambazo tunazozifanya kile itwapo leo.
Ndio.
Mtu nashuhudia matukio manne ambao mtu anatumia mafuta. Mtu wa kwanza akawa ametapika mfupa wa pusi.
Ndio.
Anayatumia na moja kwa moja akawa ametapika. Lakini mtu wa pili akawa ametapika irinzi. Alienda kwenye wafumo wakawa wamemwambia kwamba atoe milioni 2.
Ndio.
Lakini alipofika hapa akawa ameombewa na akajipaka yale mafuta ya upako. Moja kwa moja ikawa ametapika.
Akatapika
Lakini nje na hilo, mimi nilikwambia mimi niko mkulima.
Ndio. Ndio.
Mimi nimelima shamba yangu huko Mamigunga.
Ndio.
Imeshindikana mpaka kwa sasa hivi kuing'oa. Iko nakuwa nimeshapeleka watu wengi, nimeipanda na mafuta ya upako.
Ndio.
Na mazao ni mengi. Hivi nina store ya miogo.
Ndio.
Nina store ya miogo kwa sababu ya mafuta ya upako.
Ndio.
So ni baadhi ya miujiza yangu ya nani ya mafuta ya upako hayo ambayo inaofanya hivyo.
Ndio.
Kuna watu ambao wanaolima mashamba zao lakini matokeo yake yanakuwa ni hafifu.
Ndio.
Lakini mimi sipo hivyo. Lakini pia hata kwenye biashara vyangu, biashara vinaenda na vinaenda vizuri.
Ndio.
So ni shauri watu ya kwamba utakapotamani kupata mafuta ya upako, wewe njoo, inaondoa mikosi. Unaona?
Ndio.
Hata pia kupata kazi, watu wako wengi wako nahangaika Marekani. Usisikie tu taarifa kwa sababu yuko Marekani.
Ndio.
Anahangaika, mwambie aje akachukue mafuta ya upako. Itamsaidia.
Ndio.
Lakini pia itamuepushia ndoto za mauzauza. Watu wako na hotaota ndoto za mauzauza, mara anazaa kwenye usingizi, mara anapelekwa huko na kule, mara yuko na lima, mara yuko nafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo haya yote haiwezi yakakuwepo, wala sina hizo skendo za hizo ndoto za ajabu ajabu. Madam pale ambapo mimi ninapojipaka mafuta ya upako ndio hivyo.
Ebane, wewe ambaye upo USA, Australia, Canada, UK. Ebane, mtumishi ana mafuta ambayo yana wakfu, mafuta ambayo ni ya upako na ambayo yatakusaidia kwenye mambo mengi. Wewe mkulima, haijalishi umelima mara ngapi na mambo hayajaenda, njoo kwa mchungaji aweze kukuwekea mkono na pia uweze kupata mafuta ya upako ili shamba lako liweze kutoa mazao ambao kama yeye alivyoshuhudia mazao yameshinda wavunaji kwenye shamba. Nafikiri kwamba utaendelea kufuatilia Mozo Classic TV ili upate kile ambacho ni kilicho bora zaidi. Bwana akubariki.